Wapendwa, tukiangalia maneno yale kutoka kwa Injili ya Yohana, tunaona kwamba Yesu anawajibu watu fulani ambao walikuwa wamemuuliza kitu. Kwa hiyo nafikiri ni vizuri tukiangalia anajibu swali gani hapa. Mstari wa 31 mpaka 32, nayo hiyo kweli itawaweka huru. Sasa Wayahudi hawa walishangaa kwa nini Yesu anawaambia kwamba atawaweka huru. Walikuwa wanafikiri kwamba wako huru tayari. Nasoma mstari wa 33, wakamjibu, sisi tu uzao wake Ibrahimu, wala hatujawa watumwa wa mtu wakati wowote. Nawe wasemaje mtawekwa huru? Sasa hilo ndilo swali ambalo Yesu anataka kulijibu akisema, kila atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. Je, wewe unajisikia kwamba unahitaji kuwekwa huru? Je, unamhitaji Yesu Kristo ila akuweke huru? Mimi nafikiri kwamba bila shaka sisi sote tunaweza kujisikia kama watumwa mara kwa mara. Katika maisha yetu ya kila siku kuna mambo mengi sana ambayo tunapaswa kuyafanya. Hatuna uhuru ya kufanya kile tunachokitaka kila wakati. Mara nyingi kuna majukumu mengi. Watu wana expectations zao. Boss yako au mkuu wako wa kanisa, kazini anataka umalizie kazi hii muhimu mpaka kesho asubuhi. Wazazi wako wanataka utimize matarajio yao na utafute kazi fulani. Labda mtoto wako mdogo anakuhitaji kila dakika mpaka huna uhuru hata kulala. Nafikiri kwamba watu wengi sana duniani wana ndoto ya kuwa huru zaidi. Mara nyingine pia ni swali ya kisiasa. Pengine watu hawana uhuru ya kusema wanachoamini, au hawana uhuru ya kwenda mahali wanapotaka kwenda, au hawana uhuru ya kusanyika au ya kusali wanapotaka. Actually, Waisraeli wenyewe walikuwa na experience nyingi ya kuwa watumwa. Katika historia ya walikuwa watumwa katika siku nyingi sana. Wakati walipokaa Misri kwa mfano, au wakati walipopelekwa kukaa Babylon. Na hata wakati wa Yesu hawakuwa huru kama wananchi, lakini Warumi walikuwa wameikalia Israeli na waliwakandamiza Waisraeli. Watu wengine walifuata Yesu kwa sababu walifikiri kwamba yeye atakuwa mfalme wa kidunia na atapiga vita na Warumi na atawafukuza kutoka Israeli. Lakini Yesu ni mfalme wa aina tofauti kabisa. Anapoongea kuhusu uhuru, anazungumzia kitu tofauti sana. Yeye anazungumzia mambo ya dhambi. Anasema kila anayetenda dhambi ni mtumwa wa dhambi. Kila anayetenda dhambi. Kwa hiyo ni kila mtu, sio? Kama waraka wa kwanza wa Yohana inasema, tukisema kwamba hatuna dhambi, twajidanganya wenyewe, wala kweli haimo mwetu. Hakuna mtu yeyote anayeishi bila dhambi duniani nzima. Hii imekuwa kesi tangu anguko la Adam na Eve. Wale watu wawili wa kwanza walikataa kufuata na kutii neno la Mungu, ambaye aliwaambia kutokula matunda ya ule mti ndani ya bustani. Walimwacha Mungu na wakafuata mapenzi yao badala yake. Tangu anguko, sisi watu tumekuwa mbali na Mungu. Dhambi imekuwa bwana wetu. Tumezoea sana kumfuata yeye, kufuata mapendekezo ya dhambi na kukaa mbali na Mungu. Na hata hatukuweza kumkaribia Mungu tena mwenyewe bila msaada wake.
Ni kana kwamba kulikuwa na pengo kubwa kati ya Mungu na sisi. Kwa hiyo dhambi siyo tendo tu, kwa mfano kuzini au kusema uongo, kuiba au kuua mtu. Lakini dhambi ni hali ya kibinadamu, kuishi bila Mungu au kuishi mbali na Mungu. Labda yule mtu anajisikia huru kwa kiasi, lakini sio kweli. Mwanadamu anajaribu kujipenda mwenyewe, anajaribu kujiokoa mwenyewe na matendo yake, anajaribu kujihesabia haki mwenyewe, lakini haiwezekani kabisa. Hatuwezi. Ni mmoja tu ambaye anaweza kutuokoa, ni mmoja tu ambaye anaweza kutuhesabia haki, ni mmoja tu anayeweza kutuweka huru, ni Yesu Kristo. Hii ndiyo sababu Yesu anawaambia Wayahudi katika Injili ya Yohana, Mwana akiwaweka huru, mtakuwa huru kweli kweli. Anazungumzia kuhusu yeye mwenyewe. Yesu Kristo ni mwana wa Mungu, ni mtoto wa Mungu na yuko karibu na Mungu. Yesu anatusaidia sisi sote tuwe watoto wa Mungu pia na tuwe karibu na yeye. Mtoto anaweza kujisikia huru akiwa na baba yake. Anaweza kucheza na baba. Anaweza kucheka pia na baba yake. Anaweza hata kufanya makosa akiwa na baba. Mtoto akianguka, baba anamsaidia kusimama tena. Akifanya kosa, baba atarekebisha mambo na kumwonyesha mtoto njia ya kufanya. Wapendwa katika Bwana, Yesu Kristo anatuweka huru. Haleluya. Tukae karibu na Yesu, tubaki katika neno lake kila wakati. Na neno hilo ni neno la upendo. Tusisahau daima kwamba Yesu anatupenda. Anatupenda sana sana sana, kwa sababu sisi ni watoto wake. Tunaweza kumwomba chochote, tunaweza kumwambia kila kitu, na tukiwa tumefanya kosa, tunaweza kumwomba atusamehe na atafanya. Ni kwa sababu ya msalaba. Sisi tulikuwa watumwa wa dhambi. Najua Mtume Paulo anavyoandika, mshahara ya dhambi ni mauti. Mauti. Mauti ni consequence, ni matokeo ya dhambi. Lakini Yesu msalabani amechukua mauti yetu na amebeba mwenyewe alipokufa ili atuweke huru sisi. Haleluya! Ni kitu cha ajabu sana, tuko huru. Hakuna sababu ya ogopa tena. Hakuna sababu ya ogopa watu wanaotaka kututisha na kutuambia kwamba tunapaswa kufanya kitu fulani. Hakuna sababu ya kuogopa mauti. Hakuna sababu ya kuogopa hata shetani. Hawezi kutufanyia chochote tukiwa na Mungu. Kwa hiyo, wapendwa wa Kristo hapa Mwanga, ni sababu ya kuwa na furaha kubwa. Yesu ametuweka huru, amekata kamba zetu. Tukiwa huru haina maana kwamba sasa tutatakiwa kuishi kwa njia yoyote na kufanya chochote. Hapana. Ni kama wana wa Israeli walipotoka Misri, Mungu aliwaweka huru, aliwaletea katika nchi nyingine, nchi ya uhuru. Lakini baada ya kuwaweka huru na kuwatoa kutoka utumwa kule Misri, Mungu aliwapa amri 10. Aliwaonyesha njia nzuri ya kuishi pamoja, njia nzuri ya kutumia uhuru yao. Najua Martin Luther alivyosema, ya kwanza ni Mkristo ni bwana huru juu ya vitu vyote na hawi chini ya mtu yeyote. Lakini pia ya pili ni kweli vile vile, Mkristo ni mtumishi wa vitu vyote na yuko chini ya kila mtu. Mambo haya yote mawili yanaenda pamoja. Sisi ni watoto wa Mungu, tuna uhuru, tumeurithi ufalme wa Mungu. Baba wetu wa mbinguni anatupenda na sisi tumpende pia. Na kwa sababu tunapendana, tujaribu Jaribu kuishi njia ambayo inaonyesha upendo huu, sio kama watumwa wanaopaswa kuogopa kupigwa vibaya, lakini kama watoto wanaotaka kumfurahisha Baba na wanaompenda Baba. Amen. Na amani ya